السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا مثيل له، لا ند له، لا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وإمامنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركها في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فيك هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقواه توجب الخلود في دار النعيم. Ndugu Waislamu, rawa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا صار أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار يؤتى بالموت حتى يوضع بين الجنة والنار فينادي مناد. Watukufu wa Islam, Abdullah ibn Umar katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim vile vile anasimulia kwamba siku ya Kiyama, idha dakhala ahlul jannati aljanna, idha sara ahlul jannati ila aljanna, watakapopelekwa na kuingia watu wa peponi peponi, na watakapopelekwa na kuingia motoni watu wa motoni, jia bil maut, yataletwa yale mauti, hatta tuda, mpaka katika sehemu baina aljannati wan nar, watu wa motoni na watu wa peponi, mauti yatawekwa pahala ambapo wote wanayashuhudia, wanayaona. Yataletwa katika picha na sura ya kondoo. Wataulizwa watu wa peponi, hal tadruna ma hadha? Na wataulizwa watu wa motoni, hal taarifuna ma hadha? Mnajua hiki ni nini? Mnajua hiki ni kitu gani? Hiki Ndiyo yale mauti mlikuwa mkisikia kafa, kifo, msiba, mauti. Hiki hapa mnachokiona ndio mauti yenyewe. Hatta yudhau almautu baina aljannati wan nar fayudhbah, mauti yatawekwa kati ya moto na pepo, alafu yatachinjwa. Kwa maana ya kwamba mauti nayo yanakufa, kifo cha kifo, insaha ta'bir. Baada ya huko duniani kuogopewa na watu, kuishi katika nyumba za kila mtu, kwenda kumpata kila kiumbe, kukiandika Mwenyezi Mungu juu ya kila nafsi, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kueleza Mwenyezi Mungu katika sura mbalimbali, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya kukieleza kwa urefu, leo nacho kinakufa. Leo umefika mwisho wake. Baada ya kufa wote, wanufikha fi ssuri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, litapulizwa baragumu litawaua wote walio mbinguni na ardhi. Suiqa man fi samawati wal ard illa man shaa Allah. Istithna, watakaokuwa hawatokufa wakati huo ni wale atakaotaka Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba hawa bado kidogo wasife. Baadhi ya ulama wakasema atabaki Israil na Mikail na Israfil na Malakul Maut, wale malaika wakubwa wakubwa. Baada ya muda nao vile vile mmoja baada ya mmoja watakufa, kwani siku zote na wao wanaisoma kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halik, kullu man 'alayha fanin. Aya za mauti zote unaona kullu, na kullu zina ahkamu zake. Ndo Tajuddin alipotunga kitabu kizima mijaledi miwili akielezea kullu tu inafanya kazi gani, akasema ahkamu kull wa ma alaihi tadul, kwa sababu ya mkorogo uliopatikana katika kilma kull, akafafanua kuna kullu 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 kulliya kullu urida bihi al-aam au urida bihi al-khas wa utliqa ala al-aam wa halumma jarra. Akasema Mwenyezi Mungu kila nafsi itaonja mauti. Sasa kullu iliyotumika hapa lastithnaa li ahadin, lastithnaa li ahad, kullu kulliya, hakuna hata atakayesazwa, hakuna hata atakayebaki, kila mmoja ataonja glasi hii. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilah wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Anasema almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni kama gate, ni kama mlango, kila mmoja atapita katika mlango huo. Cha ajabu si mlango, Ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, natamani nijue baada ya mlango chumba gani na kwenda kukaa. Addaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah, nyumba ni moja tu nzuri, pepo, lakini kwa sharti ukifanya yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta fannaru, ukimkhalifu kuna nyumba nyingine inaitwa moto. Huma mahallani la lilmar'i ghairuhuma, hapo ndo sehemu mbili za mashukio ya watu wote, hana mtu isipokuwa moja kati ya nyumba mbili hizi. Fakhtar, fakhtar, chagua, linafsika, kuichagulia nafsi yako. Ayadari takhtaru, unachagua nyumba gani kati ya pepo na moto? Addaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah wa in khalafta fannaru. Nyumba nzuri nyumba ya pepo tu. La lilibadi siwa alfirdaus, hawana waja wa Mungu isipokuwa pepo ya Firdaus. In amilu, in kwa sharti, lakini wakifanya matendo mazuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu alfirdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Hao watakaofanya matendo mema watakwenda kukaa katika pepo ya Firdaus, pepo ya hali ya juu kabisa. Subhana man kataba albaqaa li nafsihi wa kataba alfanaa li jamii khalqihi. Ametukuka Mola ambaye kubakia ni yeye peke yake. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kutoweka kakuandika na kufaradhia kwa kila kiumbe, kila kilichoumbwa, kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu fal'umru mahma tal fala budda min dukhuli alqabri wallaylu mahma tala fala budda min tulu'i alfajri. Kifo tena message na ni risala ya kifo kaitaja Mwenyezi Mungu kabla ya kutaja uhai. Wakati sisi tunakuwa hai alafu ndo tunakufa, lakini alipokuja kutaja risala anayotaka kutupa katika kifo kasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal haya, kaumba mauti kisha akaumba uhai. Ulama tafsiri wanasema qaddama almauta awalan liyatabadara ila dhihni kulli sami' annahu sayamut. Kataja mauti kwanza ili kiwe kitu cha kwanza utakachokisikia na kukifahamu kwamba hata kama hutojua kama kuna kuishi, basi jua kwamba kuna kufa kwanza. Unakadimishiwa ujue kwamba kuna kifo kabla ya kuambiwa kwamba kuna uhai, ili hili liwe jambo la mwanzo ambalo utalijua. Ingekuwaje katika dunia hii kama kusingekuwa na kifo? Lakini raha zote uzijuazo, starehe zote uzitambuazo, furaha yote unayoijua, neema zote unazoziona, zote hizi huanza kudhoofika na kutoweka ukijua tu kwamba ipo siku utakufa, ipo siku na wewe utaondoka katika dunia. Unaona tena vitamu vitamu vinaanza kuwa vichungu, vizuri vizuri vinaanza kuwa vibaya, mabadiliko yanatokea. Ndio maana Mtume katuambia akthiru min dhikra hadimi ladhati, fanyeni wingi wa kukumbuka kwamba kuna kufa. Watu wanajua kwamba wanakufa na bado wanafanya vitu utafikiri wanaishi milele, bado wanafanya mambo ya ubabe utafikiri wataishi wao, wenzao tu ndo watakufa. Ingelikuwa je kuna kuishi milele katika hii dunia, ingelikuwaje? Na kwa nini tunachukia kufa? Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan alipokuja Madina kuitembelea msikiti wa Bwana Mtume na kuzuru kabri yake, akawakusanya wanachuoni, akaona mmoja hayupo. Sulaiman ibn Abdul Malik akaagiza, aina Abu Hazim, yuko wapi Abu Hazim? Akaambiwa yuko huko katika mahalakati zake. Akaona amfuate yeye, akaenda akamuuliza Aba Hazim baadhi ya maswali.
Moja katika masuala aliyomuuliza mwanachuoni huyu, alimuuliza limadha nakrahu lmauta ya Aba Hazim, kwa nini huwa sisi tunachukia kifo ewe Abu Hazim? Kifo tunakiogopa, tunakichukia. Pamoja na haya kwamba tunaogopa, tunachukia, lakini kuna watu wallahi mpaka leo bado wanashangaza, wanakuja na jeneza ala aktafihim mpaka msikitini, kisha wanaliweka, kisha wanakaa pembeni kule, wanawatizama wanaoliswalia jeneza lile, wala nyoyo zao hazitikisiki, wanachungulia namna ya watu wanavyoswali salatul jinaza. Ni Waislamu, ni ndugu yao yule, ni mtu wao wa karibu, ni jirani yao, wamemuona hasa yuko ndani ya naash, la yataharak, maisha hana tena, ndo kafa huyu. Wamembeba wenyewe, wamempeleka, anaswaliwa, baada ya muda atakwenda kuzikwa, wala nyoyo zao hazipati mazingatio. Akasema ha, basi tena kuacha kuswali, wacha tuingie na sisi misikitini. Wanakuja na jeneza, alafu wanakaa nje huko, wanasubiri tena, alafu walipeleke wakamzike. Kama mtu hakupata mawaidha kwa kifo, atapata mawaidha wapi huyu? Kama mtu hakutaharak moyo wake kwa msiba wa kifo, huyu ataenda kupata mawaidha wapi huyu? Kama mtu atafika Makka na Madina, swala moja Makka unalipwa kwa laki, alafu uone mtu bado anaacha kuswali, kweli huyu atakuja kuswali hapa kwetu misikiti ya kawaida? Kweli mtu kaona msiba kwa macho yake, na pengine huyu kamuuguza, kafia katika mikono yake, roho inatoka, anamuona. Kisha wallahi la yataghayyaru wala yatabaddal, la yughayyiruhu shay, mauti pia hayambadilishi. Kafa bilmauti waidha, imetosha kabisa kwamba mauti ni mawaidha. Imetosha kabisa. Ukitaka mawaidha, we angalia kaburi, muangalie maiti, angalia anavyokoshwa, angalia anavyosaliwa, angalia alivyobebwa, angalia alivyokuwa hana sei, anapelekwa huku, akirudishwa huku, anafukiwa, anapelekwa. Ni mauti peke yake yatakupa mawaidha makubwa. Fanyeni wingi wa kukithirisha kutaja na kukumbuka, ili nyoyo zipate kusafishika. Ujitambue kwamba wewe si mtu unayeishi milele katika hii dunia. Wanasema Abul Atahiya, mmoja katika washairi mafahali, alikuwa ameweka katika sakafu ya nyumba yake, dari ya nyumba yake, kaandika maneno ya kumkumbusha kila akilala hivi anayaona. Anasema atatma'u an tukhallada la aba lak aminta min almaniyati an tanalak ama wallahi inna laha rasulan uqsimu law ataka lama aqalak taraqab haythuma kunta majia mautin yushattitu ba'da jam'ihim wa iyalak kaanni bika watturabu yuhtha alayka wa bilbaqina yaktasimuna malak. Kaandika maneno haya. Maneno haya maana yake ni nini? Anasema atatma'u, unatamaa wewe Abal Atahiya, an tukhallad, kwamba utakaa milele katika hii dunia. Umechanganyikiwa, unafikiri utaishi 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 milele na milele. Aminta min almaniya, unadhani umeokoka na kifo, antanalak. Ama wallah, na kuapia ewe Abal Atahiya, inna laha rasulan, hayo mauti yana mjumbe Israil. Lau ataka, kama atakujia sasa hivi, lama aqalaka, hakupi hata nafasi ya kulala qailula. Taraqab haithuma kunta majia mautin, kila uendapo ewe Abul Atahiya, yatizame, yatafute, yalimbike. Taraqab, tasawar huku na huku, hakikisha kwamba unayasubiria. Fahamu kwamba ni kama mtu ambaye kuna kitu anakisubiri anytime kitafika, maut. Taraqab haithuma kunta majia mautin yushattitu fika ba'da jam'ihim wa iyalak, mauti ambayo Yatakutenganisha na mpenzi wako, na mke wako, na mama yako, na watoto wako, na pesa zako, na starehe zako, na dunia yako, na kila kitu chako, yatakutenganisha tu. Kaanni bika waturabu yuhtha alaika, anaiambia nafsi yake, nafsi yangu utadhani na kuona, kana kwamba nakuona. Waturabu yuhtha alaik, watu wanakumwagia mchanga pale kaburini, ushazikwa katika mwanandani. Sasa watu wanasema lete pauro, lete jembe, nini, wanakufukia. Kaanni bika yuhtha alaika turab wa bilbaqina yaktasimuna malak, kwa ni kama nakuona. Warithi wako sasa hivi wanaanza kugawana mirathi yako na mali yako. Mawaidha haya kayaandika katika sakfi baitihi hatta la yansa almaut, kila wakati awe anakumbuka kwamba iko siku atakufa, ili asimdhulumu mtu, ili asimdharau mtu, ili aililie nafsi yake, ili aanze kuishi kwa ajili ya kutafuta nini cha kuokoka. Ya Aba Hazim, limadha nakrahu almaut? Ewe Aba Hazim, kwa nini tunachukia mauti? Abu Hazim akamjibu mtawala wa Bani Umayya Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan, akamwambia hivi, mnachukia mauti kwa sababu liannakum ammartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah fakarihtum an takhruju min al-umrani ila al-kharab, kwa sababu tu mmeitengeza vizuri dunia yenu na mmeiharibu sana akhira yenu, ndio maana mnachukia kuondoka katika mlichokitengeza, mnachukia kwenda kwa kile mlichokiharibu. Hakuna lengine. Dunia umeitengeza vizuri, ukija kwenye nyumba yako unayoishi ya salam, ukija kwenye maisha yako, ukija kwenye starehe zako, ukija kwenye mashamba yako, ukija hata kwenye maskani zenu, ukija kwenye dunia kwa namna ilivyo, kwa ukamilifu wake, amartumuha wa aslahtumuha wa jayyabtumuha, mumeifanya vizuri, lakini ukigeukia akhira la shay, zero, akhira hakuna kitu. Sasa unaonaje wewe unaambiwa toka huku uende kule, utakubali? Utaridhika utoke katika umran uende katika kharab? Kulluna nakrahu almaut, man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, anaichukia kwenda kukutana na Mola, Mola anachukia kukutana naye. Waman ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, atakayependa kukutana na Mola, Mola anamsubiri kwa hamu akutane naye. Mauti haya unaweza ukayakumbuka hata chakula kikakutumbukia nyongo, unaweza ukayakumbuka hata starehe ukaziacha, unaweza ukakumbuka hata neema ukaziona kwako ni chungu, matunda, vyakula, maji, kila kitu, kwa sababu ya kukumbuka tu saatul wafa. Itakuwaje we siku ya kufa kwangu? Umar ibn al-Khattab alipopigwa khinjari zile wakati anasalisha salatul fajri, alipokuwa katika sakaratul mauti, aliingia Abdullah ibn Abbas akamwambia, ya amira almu'minina abshir bil janna faqad amanta bi rasulillahi yawma kafara bihi an-nas wa nasartahu yawma khadhalahu an-nas wa mutta shahidan ولم يختلف على خلافتك اثنان وبشرك الرسول بالجنة فأبشر بالجنة يا عمر. Anamwambia Umari, amiri almu'minin, bishara njema tunakupa peponi. Ulimwamini mtume wakati watu walimkataa, ulimnusuru mtume wakati watu walimkhadhili. Wewe siku ya kuishi maisha yako na mtume alikubashiria pepo. Ewe Umar, wakati wa ukhalifa wako watu wakukhtalifiana, na leo nakufa shahidi. Angalia yote yaliyoyataja ni makubwa. Umebashiriwa pepo, umemwamini, umefanyaje, umekufa shahidi mwisho. Faabshir bil janna. Akamwambia Umar Abdullah ibn Abbas, a'id hadha alkalama marratan ukhra ya ibn Abbas, hebu yaseme tena niyasikie ulioyasema. Akayarudia. Akamwambia, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, hayo yote uliyoyazungumza ingelikuwa dunia ninaimiliki na vilivyomo ndani yake, ningeitoa nikakomboa nafsi yangu ili niokokwe tu na sakaratil maut, ili nipate angalau takhfifu wakati wa kifo. Sakratul mauti inatusubiri. Ukisikia habari kama hizi, ndio istiraha zote, starehe zote, shahawati zote yatalasha amama dhikri lmaut. Mwisho wa yote, kumbe nayo mauti yatakufa. Picha hii inatupa nini? Ikiwa huko tunakoelekea kumbe hakuna tena kufa, ni maisha kwenda mbele. Haijafikia wakati wa sisi kubutuka tukaona dunia si chochote si lolote. Haijafika pahala sisi kuamua useme kwamba vyovyote itakavyokuwa napigania maisha yangu ya baadaye yawe mazuri. Haijafika tu mtu kukesha usiku kwa ajili ya ibada, mtu kuangalia nafsi yake iko wapi, kama katika maasi yatoke kwa taubatan nasuha. Haijafika tu. Thumma yu'ta bil maut idha sara ahlu ljannati aljanna wa sara ahlu nnari ila nnar yu'ta bimautin au yu'ta bilmauti hatta yuda baina aljannati wannar. Mauti yataletwa kama kondoo, yapelekwe katikati kati ya pepo na moto. Thumma yudhbah, kisha yachinjwe mauti. Ikishamaliza kuchinjwa, wayamuru Allahu almunadi an yunadi thumma yunadi munadin, anadi mwenye kunadi, atangaze mwenye kutangaza, ya ahla aljannati la maut wa ya ahla nnari la maut. Yani ya ahla aljannati khuludun bila mautin wa ya ahla nnari khuludun bila maut. Mtangazaji atatangaza hivi, haya, mumekiona kifo kimekufa, sasa hakuna tena kufa kwa sababu kifo chenyewe kimekufa. Enyi watu wa peponi, kaeni huko maisha yenu yote, hakuna kufa tena. Na enyi watu wa motoni, kaeni huko umri wenu wote, maisha yenu yote, hakuna kufa. Fayazdadu ahlul jannati farahan ala farahihim wayazdadu ahlun nari huznan ala huznihim. Maneno haya sayajidu fi qulubi nnasi makanan khaliyan fayatamakkanu fihi kulla tamakkun. Wenye kutangaziwa watakaposikia maneno haya watu wa peponi, fayazdaduna farahan ala farahihim, watazidi kwa ile furaha waliokuwa nayo furaha zaidi. Wayazdadu ahlu nnari huznan ala huznihim, na watazidi watu wa motoni huzuni juu ya huzuni waliokuwa nayo. Raha kwenda mbele, imma huzni kwenda mbele. Katika hadithi sahihi nyingine, idha dakhala ahlu ljannati ljannata saalahum Allah ya ahla aljannati hal raditum fayaquluna rabbana labbaika wa sa'adaik wama lana la narda waqad adkhaltana aljannata wa a'taytana ma lam tu'ti ahadan min alalamin. Wakiingia watu wa peponi peponi, Mwenyezi Mungu atawaita awaambie, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi. Fayaquluna labbaika, wamuitikie Mola wao, wasaadaik. Atawauliza Allah na yeye anajua, lianna Allaha la yastafhim, alistifhamu min Allahi yakhruju min ma'nahu al-asli ila ma'nan akhar yu'rafu biqara'in kama yaqulu ahlu albalaghati wallugha. Allah haulizi, anawauliza ya ahla aljannati hal raditum, je, mumeridhika? Allahu akbar. Allah anataka kuwauliza na yeye anajua. Masala ya sual kutoka kwa Allah sio kama sual kutoka kwa watu. Mimi na wewe nikiuliza huwa sijui, nataka kujua.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yake sio istifham hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, ya'lamu ma tukhfi sudur kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah anajua kila kitu. Kwa ukiona anauliza ujue sio ile istifhamu ya kawaida, inatoka katika siyaq, katika maana yake ya asli. Labda anataka kukuongezea kitu wewe hukijui. Na sisi huwa pia tunalitumia hilo. Mtoto wako mara nyingine unaweza ukamwambia unanijua mimi, haina maana kwamba yule mtoto ndo siku ya kwanza anakuona pale, kuna jambo unataka kumpa. Hizi istifhamu hizi sio za kawaida. Alhasil, Allah anawauliza watu wa peponi, hal raditum? Fayaquluna na'am ya rabbana wama lana la narda bayyadta wujuhana adkhaltana aljanna a'taytana min alumuri ma lam tu'ti ahadan min alalamin limadha la narda. Kwa nini tusiridhike ya Rab? Nyuso zetu umezing'arisha, umetuingiza peponi, umetupa neema hujawapa wengine wengi, sisi kwa nini tusiridhike? Tumeridhika. Fayaqulu lahum, awaambie, ana u'tikum shay'an afdala min dhalik, nataka niwape kitu kingine zaidi ya hilo, bora kuliko hicho kingine kinakuja, mnataka niwape kingine? Anasema uhillu alaikum ridwani fala askhat alaikum abada, la askhatu alaikum abada. Sasa hivi nakuhalalishieni radhi zangu, niko radhi na nyie, sitowakasirikia tena maisha yenu yote milele milele. Allahumma ja'alna minhum ya Rab, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Hata kusema amin unaona shida katika saatul ijaba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna fil jum'ati la saa la yuwafiquha abdun mu'minun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyahu. Kuna wakati katika siku ya Ijumaa ukimwomba Mwenyezi Mungu kitu hakurudishi, anakupa. Yeyote mwenye kuwafikiwa anaomba kitu katika saa hiyo Mwenyezi Mungu atampa, hamrudishi. Shurahul hadithi wakasema ni pale imamu anapopanda katika mimbar mpaka akamaliza kusali, na pale sala ya alasiri inapoingia mpaka likazama jua la siku ya Ijumaa. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Hapo ndipo mauti yatakapokuwa yamemalizika na kuchinjwa. Yakishachinjwa hayapo tena. Ahlal jannati khuludun bila mautin wa ya ahlan nari khuludun bila maut. Watu wa peponi kaeni huko bila ya kufa, na watu wa motoni kaeni huko bila ya kufa. Watahaha kule mpaka watamwita Malik, ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Malik, tukhafifishieni adhabu motoni huko. Malik ni malaika wa khazinun nar, tukhafifishieni moto. Malik inaambiwa atawajibu baada ya muda gani? Itapita miaka 40 ndo atawajibu swali lao. Unaponiuliza mimi kitu alafu nisikujibu hapo kwa hapo, utaumia sana. Na nakutizama tu alafu naendelea na shughuli zangu. Sasa inawastahikia watu wa motoni, watamwambia sasa tukhafifishie, tupunguziwe, hakuna angalia tupate angalau kidogo takhfifu. Baada 40 sanatan atawajibu, atawaambia ikhsau fiha wala tukallimun, endeleeni kustruggle wala msinizungumzishwe, msiniambie kitu. Mauti hakuna, la yamutu fiha wala yahya. Unaijua adhabu ndogo katika adhabu za motoni ni ipi? Yaqulu al-Mustafa al-Mujtaba akhaffu an-nasi adhaban yawm al-qiyama, adhabu hafifu kabisa motoni siku hiyo. Rajulun tudau tahta akhmasi qadamaihi jamratani minan nar, ni adhabu ya moto ambayo itawekwa makaa mawili ya moto chini ya miguu ya mtu ambayo ni miguu peku, haina viatu. Fayaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli almau fi lmirjali au alqumqum, litaanza kutokota bongo lake kwa makaa yale yaliyowekwa chini ya miguu yake Kama vile chungu kinavyotokota au mirjal. Mirjal ni chungu cha shaba kilichokuwa na mdomo mdogo, yanaanza kutokota mabongo yake na kichwa chake. Minal jamrataini allataini wudi'ata tahta akhmasi qadamai. Hii ni adhabu hafifu kuliko yote. Ya Rabbi, situjalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, imetosha kabisa kama mauti ni mawaidha. Turudi kwa Allah, tuache maasia, tuache madhambi, tutubu, tufanye istighfar kwa wingi. Mwenyezi Mungu atuletee mvua zenye kheri na neema. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakrin as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama. Allahumma anzil alayna al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma ij'alna min al-faizina fawzan 'azima. Allahumma rabbi lana awladana kama rabbaytana. Allahumma atrud ash-shayatin min buyutina wa min ajsamina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aslih wulata al-muslimin, khususan minhum rais Zanzibar. Allahumma inna nas'aluka an tu'inahu ala amrihi. Allahumma aslih Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Allahumma ayyidhu bita'yidik. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ar-ru'ata war-ra'iyya. Allahumma aslih wulata al-muslimina fi mashariqil ardi wa magharibiha birahmatika ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna lil haqqi wa ila tariqin mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al 'azima al jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.